Kijana, kama ni binti ambaye umeokoka, weka wazi, jipambanue, onyesha msimamo wako, watu wajue umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni binti umeokoka, waambie watu au waambie wale vijana wanaokusumbua ya kwamba kuanzia leo mimi nimeokoka, kuanzia leo mimi nimempokea Yesu. Utakapoonyesha msimamo wako, hata na wao watakapotaka kukufuata, lazima tu utakumbuka ya kwamba huyu mtu amempokea Yesu, huyu mtu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, ana maisha mapya. Kwa sio mtu ambaye tunaweza tukamwendea kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au hata kama ni kijana, wakati mwingine utajikuta hata mabinti wakiogopa kukufuata. Kwa sababu gani? Umejipambanua, umejionyesha kwamba umeokoka, haujajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati matendo mengine huwa hatuyaoni sisi, ili tujue kama umeokoka au hujaokoka, tunaangalia kupitia matendo yako, unatembeaje, unaendaje. Kwa hiyo usipojipambanua na kuonyesha kwamba wewe umeokoka, watu watakuchukulia kama mtu ambaye hajaokoka.